Per month 15K.
Eh, kazi ya nyumba.
Eh, 15K.
We.
Ah, mimi kusikia hivyo nikajua nimefika.
Walai, nyumba 15K.
Nimefika. 15K per month. Alafu unaona situation ya kwetu. Kaambia Mungu asante. Umenibariki. But sikuwa najua the moment nilistep hivi kwa hiyo nyumba, hapo ndipo maisha yangu ilichange.
Oi.
Hapo ndipo mashida zangu zilianza. Juu after kukuja siku za kwanza walinikaribisha vizuri. Siku atakumbuka hata sikufanya kazi siku mbili. Nilikuwa kama guest sasa. Ndio sasa wanifunze mambo ya huko.
Kazi kazi.
Eh, juu naona sasa mimi ni ushago, sijui kutumia vitu za huko. Wanifunze kutumia vitu za kitchen, kupanga venye huko upangwa. Anifunze sasa. Haya, siku ya tatu sasa ndio nikaanza job. But sasa rules za huko, ulikuwa ukiamka asubuhi unakula once.
At once.
Eh, ukishakula asubuhi hakuna kukula tena hadi usiku.
Hadi tena kesho asubuhi ama lunch ndio amkuli.
Unaona ukikula once kwa hiyo nyumba hakuna kula tena. Sasa but siku mind sana juu unaona lazima ujisacrifice ndio gain. Haya, ulikuwa unaamka asubuhi, wewe kula venye unaweza, tumbo yako ijaze kujaza. Juu hakuna kukula tena. Haya, nayo kuoga unaoga saa 7 tu, hakuna kuoga asubuhi, unaoga saa 7 mpaka sasa kesho. Haya, nikaanza hivyo job, nikaendelea. Sasa nikiwa wiki ya pili, wiki ya pili juu alikuwa na watoto na hao watoto wake walikuwa, mmoja alikuwa 7 Eh, mwingine naye alikuwanga 11.
7 years.
Aya, sasa huyu mtoto wa 7 years hakuwa anaongea sana. Alikuwa ule mtoto mtulivu, hata achezi sana. But huyu wa 11 alikuwa mchezaji sana, walikuwa wamebond vizuri hata na watu. Anasikizana pia na mamake. Aya. Sasa ikawa sasa watoto wamefikia nini, midterm. Watoto kufikia midterm, si ni ile wamefunga. Jua walikuwa wanasomea boarding. Ile wamefunga, sasa ikabidi nini wakuja home, tukaange nao home. Sasa hapo ndipo mambo ilianza.
Watoto wenye wanakaa na wewe home.
Wameenda Yeah. Ikakuwa ile usiku nikiwa nimelala, unajua sasa kila mtu ako kwa bedroom yake. Na madam alikuwa na ile tabia ya kila usiku before saa 2 mnafaa kuwa mmelala nyi wote. Sasa kazi nafaa kuwa nimemaliza by saa 1, nimepika hadi supper, nimewaserve wakule ili walale. By saa 2 wakiwa wamelala, ilikuwa ile yenye hata nikiwa nimemaliza, hata kama sisikii usingizi, ile usingizi tu inakuja juu kwenye imetoka. Eh, unasikia umechoka, macho tu inataka kujifunga ulale. Ilikuwa kitu ya kawaida. But siku usiku nini sana, juu naona pia nilikuwa nafanya kazi, sasa mimi nadhani ni ile kuchoka, uchovu. Haya. Siku moja ile harakati ya kulala, si tunalala saa 2. Siku moja sikuwa ni, kuna nini nilikuwa nimeweka kwa nini manguo huko, sikuwa nimefua, kuna nguo sikuwa nimefua na mtoto. Sasa nikasema juu nimemaliza na wako kwa rooms, acha nikimbie nifue nianike. Madam hata notice. Sasa nikiwa so, nini side ya kufulia ilikuwa hiyo ni sitting, balcony ya kufulia ilikuwa na hapo karibu na sitting. Sasa dirisha iko hapo, ulikuwa unaona sitting. Sasa nikiwa na hapo stima si zimezimwa. Sasa mimi nimewasha tu ya balcony na bedroom yangu. Juu bedroom yangu na kitchen na balcony zilikuwa zimekaribia. Unaona juu mimi ni mfanya kazi. Sasa nikiwa na hapo balcony side ya sitting nasikia ni kama kuna watu wanaongea.
Aya. Na ni saa ngapi saa hiyo?
Hiyo masaa ni kitu saa 4 hapo, saa 3 inaelekea, saa 4 inaelekea. Ai, nikashindwa. Si watu wamelala. Nani anaweza kuwa akiongea? Aya, nikadhani maybe ni baada kwa simu, maybe TikTok hivyo. Siku mind sana. Nikafua, si nilikuwa na nguo za watoto. Nikafua fua, nikachelewa, nikamaliza kufua kitu saa 6 hapo. Kumaliza ndio sasa niende nilale sasa, ni change nguo. Juu zenye nilikuwa nimevaa zilipata maji. Ndio ni change nguo sasa niende nilale. Ile side ya sitting nilikuwa nasikia steps.
Na watu hakuna watu naona.
Na sioni mtu na ni saa 6. Eh, kasema
Kwa hiyo madam alikuwa wapi?
Madam sio masaa niliacha watu wameingia bedrooms. Kila mtu ako kwa bedroom yake. Nikaenda nikasema acha niende nichungulie. Juu sasa unaona uko furious, unataka kujua hiyo ni nini. Ile harakati ya kwenda kuchungulia nakuta kuna giza, yani sioni vizuri but unasikia hapa kuna mtu anatembea. Na ile walking inaenda round na inaenda backwards. Nasikia mtu nikaa anarudi na nyuma akienda round. Nikaamua nini? Niwashe Nini, torch ya simu yangu nilikuwa natumia ka button. Nikasema acha niwashe juu nikiwasha stima maybe madam atasikia sijalala, itakuwa kelele ingine. Aya, nikasema acha niwashe buttons. Ile harakati ya kuwasha, hautaamini kenye niliona. Nilipata ni kama, najua paka.
Paka.
Yeah. Ni paka but side ya chini iko na miguu ya mbuzi.
Ah.
Na uso ni ya binadamu.
Ni kiumbe tu yekieleweki.
Haieleweki. Vile niliona nilizimia tu, ile kufaint juu nimeshikwa na mshtuko, nimeshindwa kumove. Sijaona kitu kama hii kwa maisha yangu. Sasa nikashindwa kumove, nikaona inakuja forward, ilikuwa inakuja sasa penye niko juu naona nimeiona.
Inakukujia.
Na mimi ile harakati ya kushtuka nimeshindwa kumove. Unajua kuna watu hushtuka wanashindwa kusonga mahali wako. Nikaanguka. Kuanguka kutoka hapo sijui nini iliendelea, nikajisikia the next morning. The next morning kuamka nikajikuta bedroom yangu.
Na ulianguka sitting.
Na mimi mwisho nakumbuka nilijiacha wapi?
Sitting.
Sitting. Ah, nikashindwa nini endelea. Nikasema maybe ni madam aliamka akanikuta akaamua kunisaidia nipeleke bedroom. Aya. Hiyo siku nikanyamaza, but niko ile yenye nataka nimwambie but naogopa kumwambia.
Hutaki kukimbilia kusema.
Eh, alafu pia unaona naogopa akose kuniamini, aseme niko na mambo yangu. Eh? Nikanyamaza hiyo siku hivyo, but hiyo siku nakumbuka nilisumbuka sana.
Una mawazo.
Eh, nikifanya kazi yangu kwa nasumbuka sana. Aya, hiyo siku mchana asubuhi nikaamka nikapika chai. Bwana yake alikuwa anaendanga kazi 5. Brian sasa, anaitwa Mr. Brian.
Na wewe ndio bado utapikia chai.
Eh, sasa ni alarm iliniamsha kawaida 4. Nikaamka, nikaenda nikapika chai, nikaserve Mr. Brian akakuja akakula. Ya, alikuwa anakuja kukula peke yake juu watoto wamelala pamoja na bibi yake sasa mama Lea wamelala. Sasa akiwa hapo anakunywa chai, nasikia nimwambie nisimwambie, but ile tu nasikia tu naogopa kusema.
Juu hujui unaweza sema wa react aje.
Eh, nikasema acha ninyamaze. Akakunywa chai akatoka yeye akaenda. Takwenda nikachukua nini plates zenye alikunywa chai nikaenda nikaendelea na kazi yangu. Masaa ya saa 1 hapo sasa ile familia ingine ikaamka, watoto na madamu. After wameamka, sitana nipike chai ingine niwaserve.
Sasa unapika chai mara mbili?
Yeah, mara mbili. Hii asubuhi napika kikombe moja, anakunywa inaisha. Alafu sasa ndio nipikie.
Upike main yenye unaweka hadi kwa flask.
Eh, na si nilikuwa nakunywa chai after wao wote wamekunywa. Aya, after wameamka nikawaserve breakfast wakakunywa, madam akatoka. Yote nakumbuka aliniambiaga ameenda kushughulikia shughuli nyingine, alikuwanga na kazi yake duka yake ya manguo. Sasa akaniambia chai aende angalia site ya nguo venye job inaendelea. Mimi niachwe home na watoto na niwaangalie vizuri. Nikamwambia ni sawa. Akaenda. After ameenda, tukiwa hapa na watoto, nakumbuka nikwambia yule mtoto wa 7 years hakuwa talkative. Haya. But huyu wa 11 alikuwa yani mtu ako active sana. Haya. Tukiwa kwa nyumba nikiendelea na shughuli yangu, huyu mtoto wa 11 years akatoka kwenda kuchezea huko nje, nikaachwa na huyu wa 7 years kwa nyumba.
Huwa 7 hadi kucheza cheza hakuwa mtu.
Hakuwa, yani yeye alikuwa TV ama simu. Akae tu peke yake. So nikiwa hapo nikaona mtoto hajaongea, acha nijaribu nimfanye awe nini active.
Active.
Nikamuita akakuja, nikamuuliza nini hapendi kucheza, aongei, ana note tu kichwa. Haya, nikamuuliza unajua any game yenye tunaweza cheza na mimi nikusaidie tucheze? Akaniambia hapana, mimi hata sipendi kucheza. Sikushindania sana juu ni mtoto. Sasa ikakuwa ile yenye namforce kucheza ili aache kuboeka. Lakini hakuwa na interest ya kucheza.
Hataki mambo shughuli zote.
Eh, sasa ile harakati nikaamua ile incident ya usiku nimuulize.
Huyo mtoto.
Eh, juu unajua watoto huongea ukweli. Nikamuuliza jana usiku kuna kitu ulisikia ikitembea? Akaniangalia at first, hakuniongelesha. Nikamuuliza huku usiku kuna kitu utembea? Hakuongea, ananiangalia.